Fanya kazi mufti sana. It's the dedication thing. Wagwan. Hapo sawa, karibu sana Sudiboy.
Nimeshukuru sana.
Karibu sana, karibu sana.
Kabisa kabisa kabisa.
Yeah man, yani kazi unaendelea tu kuchapa, endelea tu kuwa sawa sana.
Kabisa. Nashukuru, nashukuru kabisa.
Niulize yani motivation yako yani kwenye hii dunia yani kwanga nini wewe inakumotivate kuendelea kufanya muziki?
Yeah. Kitu ambacho kinanimotivate sana yani ni jamii. Jamii nikiangalia jumla vile ambavyo wanapitia, vitu ambavyo wanashona.
Jamii yako or Kenya general? Okay.
Kando na hapo napata wasanii pia vile vile unapata, so wao ndo wananimotivate sana, na mafans pia vile vile ndo wanafanya paka sababu ninapotoa ngoma wanazikubali, na wakizikubali nikiingia kama club ama nikiingia mahali napata shangwe, so inanifanya mimi pia nasikia morali wa kufanya.
Unasikia poa sana. Unasikia tuko ital na kila kitu iko fresh.
Yeah. Kabisa.
What about you, sir? Nini wewe inakumotivate?
I love music.
You love music generally.
I love music, generally music.
Yeah.
I love music. Anything that catches my ears, mi napenda, and I appreciate the guy mwenye amefanya
Yeah. Yeah. Okay.
for the fun.
Na ukitaka sasa kufanya kibao na unataka kushirikisha wasanii, unazingatia nini ndo wachague yani?
Mi kwanza, kitu cha kwanza kwa msanii kama nataka kufanya naye kolabo, lazima mwanzo nimwangalie yule msanii yuaimba mziki gani.
Okay.
Ushaona?
Okay.
Sifanyi tu naye mziki wangu, nataka mwanzo niangalie mziki wake ukoje, then to combine mziki. Lakini sana sana ni talent, only talent, yeah.
Okay. Okay. Okay.
Ukiwa na talent nzuri, nijue vile ambavyo unavyoimba, tunashirikiana, tunasukuma mziki mbele. Yeah, hicho tu.
Na ukiona sasa kama hivi in Kenya wasanii sijui kama you know, wame is there unity ungesema sasa hivi, because hapa awali watu walikuwa wanasema wasanii wa Kenya hawajashikana, there's no unity. What do you feel saizi vile viko yani?
Bwana, mimi kiukweli yani nikisema mpaka sasa hivi wasanii wa Kenya tupendani.
Bado.
Yaani bado tena sana. Sana sana sana, sababu unapata mtu anaweza toa ngoma mpya na ni msanii mzuri na nini, lakini unapata msanii mwenzake yani anaona sijui ni okay, mimi sijui ni wivu ama nini, kumposti tu, kumpa shout out ndio at least apate pia yeye kuenuka, lakini sijaona.
Views na nini.
Yani ni ngumu sana, ni wachache sana ambao wanafanya hivyo. Lakini ukiangalia kama Tanzania unapata mtu anatoa tu kila mmoja ngoma, ndio maana unapata Kenya zimejaa tele yani.
Yeah, kila mtu ana yeah.
So sisi hatupeani hiyo mikono ya kuwa kijana amejaribu. Unaona na tuangalie, cause imagine mtu ametafuta hela yake, ujue ametafutaje na nini, amejaribu pale ambapo anaweza, na wewe umepata fan base na nini, lakini unashindwa kumweka msanii mwenzako at least apate pia nawe.
Yes.
Sielewi. Na sote tunatafuta riski.
Kabisa.
Tushikane tu. Yote yule atakayetoa ngoma nzuri mpost, shida iko wapi? Haufinywi ama upigwi bunduki na mtu bana, au sio?
Yeah, kweli, kweli.
Tupeane shavu na tutafika mbali, ile ukweli.
Yes. Hapo sawa, hapo sawa. All right, so sasa hivi you know you have a brand new track, Masauti yako.
Yeah, featuring DJ Declark.
Yes.
Yeah, ambaye yuko Australia, shout out sana, big up sana. So yeah.
Yeah, so your collaboration ilifanyika vipi yani?
Mwanzo ngoma ni ya kitambo.
Oh, okay.
Yeah, I think 2016 ama 2018, sikumbuki. Na ilikuwa ni yangu peke yangu, kivyangu tu peke yangu. Tukaja tukapatana na Masauti. Masauti nikamsikizisha kidogo, akaipenda sana. So nikasema nitaizuia mwanzo, atakapoweka verse na nini, basi itakuwa sawa. So tukakaa sana mpaka macovid yakaingia na nini. Imagine tangu I think 2019 sijui. Juzi juzi ndo tukaja tukapatana tukafanya na Declark vile vile, akapenda pia ngoma, akasema onaje tukiungana pamoja, at least yeye yuko kule anaweza sukuma pia huko, na si ambao tuko huku, na yeye pia akapata jina vile vile, watu wakamhitaji vile vile kama ku DJ, ushaona.
Yes.
Basi na ngoma ikawa na Walete ndo ikaanguka. Yeah.
Sawa, nawaleta sasa.
Kabisa.
Hapo sawa.
Yep.
Alright, so what are the plans pia kwako musically? What can we expect kuendelea mbele?
Actually, the first thing, I love genge.
Yes.
Mi ni mgenge.
Kabisa.
Sio?
Napenda the old genge. But sasa, mine is modern genge.
Yeah. Modern genge.
Modern genge. So unajua sisi ndo machipukizi.
Okay.
Yeah, tuna bring up the new stuff.
Yeah.
Yeah.
So you're gonna be creating more and more of that.
So expect more.
By the way, ana talent sana ile ukweli.
Yeah, sure.
Wewe mwenyewe umesikia.
Nimesikia.
Yeah, ni msanii mzuri sana. So najaribu tushikane mikono hapa na pale. Wale ambao wa chini. Unajua sisi time yetu ilikuwa ngumu sana. Na vile tumepata hii platform na nini, tuangalie pia wengine na Mungu atatuonesha yani kutubariki zaidi. So ni poa sana kuangalia vijana wadogo ndo at least pia wawe wapate kipato pia.
Right.
Isiwe ati kesho yake unapata mtu ameiba ama mtu amefanya kitu ama amebaka, itakuwa sio vizuri. Tuwapieni pia hata platform nzuri waweze kufika mbali. Yeah. Yeah.
All right, all right, all right.
So ndo huyu nimekuja naye, at least naye pia naye huko mbele sitaki chochote, sitaki kuhusu, yani sitaki hata chochote, ni ile Mungu akikupatia na wewe pia unamshika mkono.
Unashika mwenye yako.
Ni riski. Kila mmoja amempangia mtu riski yake kivyake. So kile ambacho utapata wewe, mwenzako pia amepangiwa kingine. Kuwa na roho safi.
Yes.
Kuwa tu na roho safi, mpushi pale ambapo atafika. Si lazima akwambie bana, akuende akakutaja ati kama si mtu fulani. Wewe fanya vile ambavyo waweza, basi uko mbele ya nenda zako ya kabisa.
Tenda wema, nenda zako. Hapo sawa. So tell us then your social media handles ndo watu wanaweza kukufuata.
Yeah.
On Instagram, J_Bellhouse, Facebook, J Bellhouse, Twitter, J Bellhouse. Yeah.
All right, all right.
Yep. Mi Instagram utanipata kama Sudiboy Official kama kawaida. Page Facebook kuna waongo waongo kibao, Sudiboy capital letter only, Sudiboy. Sudiboy. Hii Facebook huwa inatatiza sana watu.
Yeah, kuna watu wengi sana, yes.
Yeah, na Snapchat utanipata kama Sudiboy Official. Twitter utanipata Sudiboy 254. So yeah, kitu kama hicho yani.
All right, hapo sawa.
Yeah.
Basi, all right.
Yep.
Tunafanya hapo hivyo uangushe hiyo kibao kipya DJ Crossfade.
Yep. Yep. Bado vile vile watu wangu wa Nakuru, Z Backward Lounge kesho tunakiwasha pale bonge la show, mimi na DJ JR.
Yeah. Aha. Kesho sasa.
Yeah. Yeah, so turn up, turn up, turn up, tufanye mambo au sio? So hii ngoma mpya inaitwa Walete featuring Masauti and DJ Declark.
Yeah. Yeah. Decla, yeah.
So unaweza ipata mahali popote, stream kila mahali, digital platform zote utaipata. So twenzetu. Yeah man.
All right, DJ Crossfade.
Yeah.
Yeah.
Oh, na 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 na. Masauti Sudi Boy, DJ Declark.
Yeah. Walete.
Walete, leo walete. Tumeji.